Natoa ushahidi katika kitabu ambavyo maana Waislamu wanasema Qur'ani imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikaja ikashuka, lakini nataka kutoa ushahidi katika vitabu. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Saleh Farisi aliyekuwa kadhi mkuu hapa Kenya. Anasema aje katika ukurasa wa 8? Anasema hivi: mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Hab bin Umayya, babu yake Bwana Muawiya. Alijifunza kwa watu wa Yaman na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka. Sikiliza, wakati mtume alipopata utume walikuweka watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Wanne katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani. Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakari, Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali. Kumbe Qur'ani imeandikwa na wanaume wanne: Saidina Abubakari, Saidina Uthman, Saidina Umar na Saidina Ali, wanaume wanne. Lakini Waislamu watasema kwamba Qur'ani imeteremka kutoka mbinguni ikaja ikashuka. Wengine wanasema ilianguka katika ukurasa uliohifadhiwa, ubao uliohifadhiwa, Lauhu Mahfudh. Hiyo vitu vyote zinaitwa bid'a na hazipo katika mtiririko wowote wa kielimu ambayo inaingia kwenye akili, haimo kabisa. Hii ni vitu ambavyo ni vya kutunga, vitu ambavyo viko. Lakini angalia Biblia, muasisi wa kwanza wa Biblia Mungu mwenyewe, wa pili aliyepatiwa amri ya kuandika Musa, wa tatu Isaya, wa nne Habakuki, wa tano Yohana, Petro yuko pale, Yeremia yuko pale, Amosi yuko pale, na wengine wengi mpaka akina Daudi wameandika kitabu cha Biblia. Sasa waasisi ama waandikaji wa kitabu cha Qur'ani kulingana na Uislamu ni kina nani? Maana mnasema ilitoka kutoka mbinguni ikakuja Lauhu Mahfudh, lakini tunaona kuna wanaume wanne walioandika na ujue wote wako na kauli tofauti tofauti. Sasa itakuwaje? Tutaelewa wale ama tutaelewa nyinyi Waislamu ambao mmekuja na jaziba? Na waachieni hayo mpate kufikiria.